Chochote Bwana ambacho ni kizuizi, tuondolee chochote Bwana ambacho kinaweza simama mbele kwa ajili ya kazi yako Bwana, kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya huduma hii ya Kisima, kwa ajili ya mahali hapa Yesu.
Leo Mfalme, shuka tukuone Jehova Baba, shuka tukuone jioni ya leo Yesu. Tembea katika nyumba yako Baba, tembea Yesu tukuone Mfalme, tembea Baba yangu.
Asha moto wako Jehova, achilia moto wako Baba, achilia moto wako Yesu, akazungumze na mtu hapa Bwana, mtu leo Bwana Mfalme akahisi uwepo wako Bwana leo hii Baba Mfalme, sauti yako Jehova kaseme nasi Baba, katembee nasi Jehova, katembee nasi Mfalme, katupiganie Bwana, vita sio vyetu Baba. Shusha moto wako Jehova, achilia moto wako. Panda ambalo Bwana hukupanda, ambalo silo lako Jehova, utaliondoa Yesu. Chochote kimewekwa Baba ndani ya maisha yetu Baba hakitakaa Jehova, na wanadamu waliingiza Baba, lakini wewe leo hii utatuondolea kwa jina la Yesu. Vunja kila nira ya mwanadamu, kila miteko za wanadamu Baba, kila ufalme wa giza Baba, kila roho ambayo Bwana inatesa maisha yetu, kila roho ambayo Bwana imetutesa maishani, kila roho ambayo Bwana imetesa ndoa zetu, kila roho ambayo Bwana imetufuata ya damu ya ukoo, maneno yaliyozungumzwa, kila taa zetu mahali zilifichwa, kila nyota mahali ilienda Bwana, kila nyota mahali ilifichwa, kila taa zetu mahali zilifichwa chini ya ardhi, katika hizo mitungi, katika hizo vibuyu Bwana, kila vioo ambavyo vinatumonita maisha yetu yanakuwa magumu. Mfalme wa giza Bwana, maikalabotekete riba zantalabusa yato riba ya kende liboribo senta abalate ribozea ramazaka ya teriboza rimakata laborimonte rimayate kozeboyote rabazanta rebayato ribazanta rakatalabus rimayatoria rebazaka yato Elekete rakatalazente ribayatolizenta ramazika latoria ramayakotelebuza ribazankayato ribakatalazenta rikalatoria bose ribazandalakote ribakandalabobush rimayakotelebuza rabakandalabobuza ribakandalabus. Every altars are broken, every wickedness, every stronghold, man of Embakasi, strong man of Embakasi, holding this atmosphere in the mighty name of Jesus, we lose him, we bring him down, we bind him. Tunatiisha kila nguvu za Embakasi, kila roho za wachawi, kila roho za kiungu na mapepo za giza mazo Baba zinafanya kazi katika eneo hili Baba, bayo Bwana Jehova imefunga watoto wako wasipate kuabudu. Watoto wako Bwana wamefungwa Jehova, wasipate kuona nuru, wasipate kuona mwangaza mahali popote walipo Jehova. Kila minyororo ya ibilisi, kila minyororo hizo Bwana zinakatika Bwana, in the mighty name of Jesus. Tunaharibu Jehova mazungumzo ya kimapepo yaliyozungumzwa Bwana kinyume na watoto wako kwamba wataenda mbali katika jina la Yesu. Wakati Farao Bwana aliachilia Waisraeli akasema waende, lakini wasiende mbali. Tunakataa hiyo roho ya kukaa mahali pamoja katika jina la Yesu. Kila roho ya utumwa, kila roho ya roundabout, roho ya mzunguko, roho ya kukwama, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokufaulu, roho ya kutokuendelea, jina la Yesu nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, iliyotuweka chini, iliyotukwamisha Baba, iliyokuweka chini kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Hatutakaa upweke, tunakataa Jehova roho ya kung'ang'ana, every chronic diseases, kila maroho ya magonjwa inayotukujia Bwana, kila msimu wa wewe, kila nusu ya mwaka, kila mazungumzo Bwana wanaoandika Bwana, tunararua kwa jina la Yesu Kristo. Maandishi yanayoandikwa, watu wanaokaa vikao, wanaorusha mishale pasipo na sababu, wakitafuta maisha, wakitafuta kutumaliza bila sababu Jehova, katika jina la Yesu, kuanzia leo Jehova tuna reverse Bwana kila maneno yao Jehova, tuna reverse kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Jehova, wakituadabuze riba ya telebozenta rimakandala bobos riba ya telikanteria ribazuka ya toria ramakia lotete rimakanda la bose ramayote libosenta ribakanda la kenta rabazaka ya toria riba ya telizenta rabakandele bobosa rimakata la bobos rimayateri koteria. Kuanzia leo Jehova tunakataa roho ya utumwa, nakataa roho ya madeni, kataa roho ya magonjwa, Kataa roho ya kesi, nakataa roho ya kufilisika, roho ya umasikini Bwana, roho ya kuandamwa kila wakati, kila ndoto za nyumbani, kila ndoto za kuvaa uniform, kila ndoto ya primary Baba inayotuzungusha mali walituwekea Baba katika hizo miwa Bwana, tunatoka ndani Jehova, hizo mapango na milima mali walituweka Jehova, mali walituingiza wakasema hatutatoka, tunakata hiyo kamba kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliozungumza wakachinja kondoo, wakachinja mbuzi, wakachinja Baba kuku, wakasema Jehova hiyo damu ikamwagwa, wakasema hatutafaulu. Katika jina la Yesu tunakata hiyo kamba, tunakataa ya uchawi. Come out, Rebozekada. Come out, Ribazakaya. Come out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Come out in the name of Jesus. Tunakataa Jehova, tunaangusha kila mizigo ambayo wametuwekea Bwana ndani ya mabega yetu katika jina la Yesu. Nakata hiyo kamba ya kujikokota Bwana, kamba ya msekope, kamba ya kamiliona, kamba ya chura Baba, kinderikatala reba ya torie ribazanta la koria raba ya toribose rimakuria tote rabaya torizanta rabazia koteria rabazia kondarabos ribaya kotelekenta rabazika yoteria ribazanta la bosha rimakanta la bosa. Achilia moto Baba, asha moto wako kwa jina la Yesu Kristo. Kisima Bwana Jehova, mahali hapa Bwana tunainua mlima huu katika jina la Yesu. Kila milima mingine Baba mfalme wa ajabu haitaribozeka. Rimazia kotere ribazanta la bosha rimayateri bosa. Huu mlima Bwana unakomboa mama, unakomboa wazee, hatutakaliwa tena na digarobozia wachakalaboze ribazuka yatoria ramakule dete rabazanta la korie ribatere kente katika jina la Yesu. Kila maagano ya giza tunajikatanisha kwa jina la Yesu Kristo, na wekwa huru na mwana, maana Yesu wewe ndiyo mwamba, wewe ndiyo taa yetu, zawadi kubwa tuliyopewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila vitu vyetu Baba tunavitiisha Jehova, vinakaa kwetu Baba, havitachukuliwa Bwana. Chochote kilichukuliwa Baba tunakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilienda Bwana leo tunakirejesha. Narejesha afya, narejesha kazi, narejesha maisha, narejesha furaha, narejesha ndoa, narejesha afya, narejesha Baba, narejesha pesa, narejesha Baba, narejesha kibali, narejesha Baba, narejesha maisha, narejesha mwanzo, mwanzo mpya tena, vitu vipya tena kuanzia leo Jehova. Nakataa utumwa, nakataa utumwa, roho ya kale, roho ya kung'ang'ana, roho ya kuvinywa, roho ya kuribase rabazaya tu. Tunahama sasa mahali tuliko Baba, tunatoka kwa hatua ya kung'ang'ana Baba, kama kanisa Bwana, kama wamama Bwana, kama jamii Yesu, kama Kisima Bwana, kama vijana Baba, nakataa hiyo roho, hatutateseka Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Jehova, kuanzia leo Yesu Bwana ukatutembelee, achilia moto wa Roho Mtakatifu waje akatutembelee, atuandike tena maisha mapya Baba, maandiko mazuri, maandishi mazuri, kilikelebose ramayatebose rabazangalate kwa jina la Yesu. Hey! Kuna mwingine wa mbinguni, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu uinuliwe, Bwana Yesu
Bwana Yesu uinuliwe. Bwana Yesu
usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu.
Asante kwa maana unaweza mfalme. Baba unaweza Yesu.
Oh Yesu.
Baba tutende tena Jehova Jireh.
Oh Yesu.
Hakuna kama wewe Yesu. Baba unastahili.
Nakutamani Yesu.
Yesu unastahili.
Mungu wa miungu, ni nani kama wewe Baba?
Unastahili. Yesu asante.
Umetenda maajabu Bwana.
Tawala mahali hapa mfalme.
Mungu wa rehema, Mungu wa neema Bwana.
Baba tuongoze.
Ewe Yesu.
Tuongoze. Asante Yesu.
Ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu neema.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema Yesu.
Ni wa neema,
Baba ni wa neema Yesu kubwa.
ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Neema. Yesu ni wa neema. Kwa mkono wako Yesu, Baba umenisaidia. Yesu wa neema.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Kwa mkono wako Yesu, ni wewe umenisaidia Baba.
Asante Yesu.
Yesu
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
kwa mkono wako Yesu, Baba umenibeba. Yesu neema.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Adui alipokuja, Yesu umenisaidia.
Asante.
Yesu wa neema,
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
wa neema. Adui alipokuja, Yesu umenisaidia.
Asante.
Yesu neema.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako tu.
Oh, nasema Yesu, nategemea neema. Hosana, nategemea neema yako Bwana, nategemea.
Tegemea,
Oh my God, sema, nasema neema yako Bwana, nategemea.
nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako tu.
Hosana, nategemea neema yako Bwana, nategemea Bwana neema yako we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako
Oh, neema yako Bwana, nategemea neema. Hosana, nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako Bwana.
Nasema nako Bwana, nategemea. Hosana, nategemea neema yako Bwana, mimi nasema neema yako we.
nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako Bwana,
Rokamozeketendo Bwana, nategemea. Hosana, nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako Bwana.
Nasema tegemea neema ya Bwana. Nategemea neema yako Bwana, wewe mwema mwaminifu we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako Bwana.
Nasema Yesu, oh, neema ni ya Yesu. Nasema Hosana, nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako Bwana.
Nasema neema ya Yesu. Hosana, twategemea neema yako, nategemea neema yako we.
Tegemea, nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako tu.
Mwambie Bwana, nategemea neema yako. Nasema Hosana, nategemea Neema yako Bwana, nategemea neema yako we.
Nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako tu.
Ora kamosa katana moseke eama. Hosana, nategemea kibali chako Bwana, nategemea neema yako we.
Tegemea, nategemea neema yako Bwana, nategemea neema yako ya.
Haya, neema yako Bwana. Gima chandino kik ipim ni ng'ato, gima chandino siem ne Yesu we.
Gima chandino kikipimne ng'ato, gima chandino siemne Yesu.
Kik ipim ni ng'ato gima chandino siem gima chandino kik ipim ni ng'ato, gima chandino siem ne Yesu we.
Gima chandino kikipimne ng'ato, gima chandino siemne Yesu.
Kik ipim ni ng'ato gima chandino siem ne gima chandino kik ipim ni ng'ato, gima chandino siem ne Yesu we.
Gima chandino kikipimne ng'ato, gima chandino siemne Yesu.
Kik ipim ni ng'ato gima chandino siem ne osiepa gima chandino kik ipim ni ng'ato, gima chandino siem ne Yesu.
Gima chandino kikipimne ng'ato, gima chandino siemne Yesu.
Haya, nasema gima chandino oh siem ne Yesu.
Siemne Yesu.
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 Weka mikono yako zaidi ya kichwa, patia Yesu sadaka nzuri ya vigelegele, shangwe na nderemo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu watano wa sita, mwambie you look so amazing. Tembea kwa watu wa sita wa saba, waambie you are blessed to be in the presence of the Lord. Tembea, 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 tembea kidogo, tembea kidogo, tembea.
Makofi ya juu ya Yesu. Hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Hey Yahweh,
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh usifiwe.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Hey Yahweh, hey Yahweh.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Kanisa ambalo litaongea. Haleluya. Uliza jirani, are you ready for the word of God? Are you ready for the deliverance? Are you ready for the visitation? Mwambie uko tayari kutembelewa. Mwambie unatembelewa kwa dakika chache zinazokuja. Haleluya. Kazi ulionipa Bwana ninaifanya. Kazi ulionipa Bwana ninaifanya.
Kazi ulionipa Baba ninaifanya.
1, 2, 3, shout Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Wacha sasa tupige makofi yetu mazuri tunapokaribisha askofu ili akaweze kunena nasi. Wapi vigelegele ya askofu jamani? Hallelujah. Amen. Karibu sana askofu.
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nawasalimu nyote. Bwana awabariki sana. Twende moja kwa moja katika Biblia zetu. Biblia tunaangalia leo kitabu cha Mambo ya Mitume 12. Tunaweza tukakaa. Wangapi wamefurahia service ya jana? Haya, patia Yesu makofi kama ilikufurahisha ya jana. Maybe ya leo itaenda better than. Wacha tusubiri Roho Mtakatifu vile anasemaje. Amen. Nimekuwa kidogo town, nikasema lazima niwe on time.
Nikapanda gari nikifikiria nitapotea, lakini campus bado haijakufa. Nikaona tumefika kwa mafuta, nikatoka kwa mafuta kidogo nipotelee huko nikienda, lakini nikaona ni hapa. So wakati nimefika hapo sikujua nimefika Kisima. Kidogo nipite ndio nikasikia mashini zinaongea, nikasema oh, kumbe nilikuwa napita Kisima. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Mitume, tuko bado kwenye nyota zetu. Leo nataka tuongelee kuhusu uadui. Hebu sema uadui. Tamka, sema uadui ambao shetani anawekelea kwa mtu mwenye nyota. Hii nataka mnikumbuke, mtu ambaye hana nyota ama mtu ambaye hana umaarufu ama umuhimu katika future yake, shetani hapotezi muda. Shetani hafanyi nini? Tamka ingie. Shetani hafanyi nini? Sema hawezi kupoteza muda wake. Umeshindwa kutamka? Tamka, sema shetani hawezi kupoteza muda wake. Ukiona kanisa inapingwa, ukiona individual inapingwa, ukiona company inapingwa, ukiona familia inapingwa, ujue hapo kuna kitu hata shetani kinamtisha. Hebu tamka amen. Kuna wakina mama huzaa kwa shida, lakini kila mtoto wake lazima awe namba 1 shuleni. Sasa unajiuliza, hutu tutoto tunakaa tukiumwa umwa, lakini kakikaria pepa. Wale ambao wako herethi hawaoni ndani. Umeshawahi kuona hiyo experience? Si mniongeleshe. Pana kuniangalia tu, kwani kuniangalia inaongea? Lazima uniongeleshe, lazima ucommunicate. Ambia mwenzako huyu ni foreigner, lazima uende na laini yake. Mtu mmoja aseme amen. Have you noticed hiyo kitu? Mtu anayepingwa kimaisha ndio mtu ana maana kimaisha. Sema amen. Mtu anayepatana na challenge kubwa ndiye mtu macho ya Mungu imefesi kwa huyo mtu. Ukiangalia Biblia nzima, watu wote waliokosa uzao na wakachukua muda mwingi wamesubiria watoto, hakuna mtu alizaa mwizi na hakuna mtu alizaa chief. Wote walizaa maprofeti wakubwa. Si mtu aseme amen. Sasa question unajiuliza, na kwa nini huyu nabii mkuu alisubiriwa miaka na miaka? Ama kwa nini mpaka ilifika mama yake akaitwa ni tasa? Kumbe hakukuwa na utasa, but kulikuwa na delay ile ya hali ya juu. So nataka ujitie moyo. Kama unapingwa na shetani, shetani anapingaga mtu anayemuogopa. Lakini kuna watu analala asubuhi, usiku, anaamka kesho yake hakuna hata kitu, hata mbwa wa muumi. Uliza mwenzako, mwambie hata mbwa wa mung'ati. Huyu mtu hana maana. Halo, ne? Kuna mtu ananielewa? Nimesema huyu mtu ambaye hana upinzani wowote, even in life hana nini? Hana faida, hana maana. Lakini tafuta ule mtu ambaye ana moyo wa familia, uone mashetani yote ina focus kwa huyo mtu. Tafuta ule mtu mwenye burden ya familia, vita zote zina focus kwa huyo. Lakini kuna mwingine mnazaliwa wote na ana pesa na hajali na haumwi na hakuna mapepo na hakuna anayemroga na hana any challenge, mpaka anasema hivi, ninyi huyo Mungu mnayemuomba na mnakaa kwa shida, si muombe kama sisi. Tena lidude lenyewe haliombi. Sasa unajiuliza, kuna ile andiko ulipenda kunirudilia mchungaji, ulisema kidogo miguu iteleze. Naongea na ule ni wewe ulikuwa unaongea ama ni bishop yule? Kuna statement Daudi aliongea. Amen. Ulisemaje hiyo statement?
Ni kwa sababu Daudi anasema alitamani maisha ya wenye dhambi, kwa sababu aliona wenye dhambi wakibariki. Akasema sasa hawa jamaa wanatenda dhambi, sisi ambao tunajikeep, why are we passing in hardship? So Mungu akamwonyesha, subiri kidogo nikuonyeshe. I will show you the end of those people. Akamwambia sasa, hebu pitia pale Utawala, uniambie ile majengo makubwa ulikuwa unaona. Daudi akapita huko akakuta ni desert, wala hakufanani kama kuliwahi kuishi mtu. Akasema, hawa watu walienda wapi? Mungu akamwambia hao ndio wale ambao ulikuwa unawatamani. Mahali walipokuwa ilishakuwa desert, hakuna mtu, walipotea. Inaitwa kupotea, waliisha, hata hawakuacha mbuzi hapo. Akakuta nimekosa neno ya kutumia. Akakuta ni kuko empty. Akasema, oh Mungu nisamee, ni kama nifanya mambo mabaya kutamani maisha ya watu wengine. So vita ama challenges zinakuwa open kwa mtu mwenye maana. Mtu mmoja aseme amen. Ndoa yenye maana ndiyo mwanamume anakuja amefura kama chapati. Lakini kuna watu wengine kwenye maisha yao hawana chochote. Hata kwa church utawaona amekaa tu, ako kama kiti, mahali ulimfikisha hawezi toka. Afikiri kanisa, afikiri renti, afikiri chochote, na hawezi kosa pesa, kila siku yupo amedumaa tu. Lakini ule mwenye kufikiria kusupport kanisa, challenge, kazi yake inapata challenge because there is a hand of God in it. Shetani kama anaona wewe ni wa faida, anaachilia vita juu ya maisha yako. Lakini uzuri wa Mungu hatuachilii. Nipate makofi ya watu, praise. Uzuri wa Mungu hatuachilii. Even we are in the last minute, Mungu ana keep watching us. Now I will show you. Nilipozaliwa, kumbuka tuko kwa nyota, hebu sema amen. Kulianguka ugonjwa unaitwa, hii ugonjwa unaitwa nini? Ikaua watoto wote wa hiyo area. Inaitwa nini? Measles, very good, measles. Ama ni kama na ninyi mliugua ama? Now measles ikanishika. Nikaenda kama anayekufa. Nikakaa kwenye coma for 6 months. Alafu nikakonda, nikalingana kama panya. Mnajua panya? Kuna panya zinaitwa panya buku. Unajua mimi nazungumza Kiswahili ya Tanzania. Sasa ninyi panya buku mnamjua? Ni panya hawa wanakulaga miogo, wanakaa kwa mashamba, eh? Now other children wakakufa wote. And then some women wakaambia mama, hii panya yako tupa, haitawahi kuwa mtoto. Because nilikonda mpaka nikatoka kwenye size ya utoto nikakuja kwenye size ya panya. Sasa panya ndio hiyo leo inahubiri mbele yako. Huyu Mungu mchapie makofi mazuri. Sasa wakamwambia hii panya tupa. Ambia mwenzako usinitupe, usinitupe, utashangaa siku moja. Unajua watu wanakaa wana dikteta, wanasema kwenye wahubiri kwenye mapasta, huyo sio pasta. Hata mimi nahofia au ni kama ndio wale. Yaani unapewa department hata ambayo haiko. Wanaona wewe ni failure in life, but in God something inakuwa loaded from far ikikuja in your life. Aya, kuna mtu anarodi hapa. Kuna mtu hapa Mungu wako anaandaa. Kwenye 6 months, 1 year, 1 year and a half, watu watashangaa, huyu ni Karo ama ni Jennifer? Wengine watasema ni yeye, wengine watasema anafanana na yeye, wengine watasema kuliendaendaje mpaka akafika hapo. We waambie ni Mungu. Si nipate makofi mazuri, praise the Lord. Our future is great more than people think. Now, nikaugua, nikaugua, nikaugua mpaka wakazoea. Even my father akaacha mama kwa hospital.
Akisema aka kakitu kakikufa huyu atakabeba kama anayebeba baga akuje nako because ni kapanya. So mzee akaenda kwenye jobu zake. After 6 months, mtu mmoja aseme amen. Jeremiah 1:4 anasema nilikujua hata kabla hujaingia kwenye tumbo ya mama yako. Alafu angel akasema kuna kamutu hapa kamekaliwa na ugonjwa na ni kama una mipango na kenyewe, si upitie na ukanani hii. Abruptly after 6 months nikaanza kukamba measles, nguvu za measles zikaisha. Natamka nguvu za measles ya mtu fulani ishe tonight. Nguvu za measles zikafanya nini? Measles akaniachilia. Nikaanza kukamba. Wakaona kama mtu jicho inakambaka, wakaona kama mtu ni kama kanajitikisha. Wakasema huyu mtoto mwanze kumtafutia tu vitu. Wakakumbuka kunitafutia tu vitu. Now nikagrow nikiwa na inaitwa stammering. Kigugumizi. Oh, nilisoma primary. Ndio nikwambie nilipanda gari ya Embakasi. Nitaanza ni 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 ni. Sasa mtu anasema siwache. Pa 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 pa. So watu kunituma niende mahali nilete kitu, ananiambia lakini ndio nieleze kwa ni kazi. So nikagrow hivyo because hiyo stammering inaletwa na oxygen ndogo kwenye brain ya mtu. Umeelewa? Hata mtoto aliyechelewa kuzaliwa akakaa akachelewa, baadaye akafinywa finywa, Alafu baadaye akazaliwa, akikosa oxygen lazima kitambo aende kuongea, anaongea kukiwa na hiyo speed kidogo. Now sasa mimi sijajua, nikaokoka, I mean nikagrow juzi juzi hapa kwenye miaka 20 something, I think 21, nikaokoka. Na hiyo kigugumizi yangu, na nilipookoka nikaanza kukombolewa. Haikumaliza mwaka, hiyo kitu sijui ilipita wapi. Ukinisikia ama ukiniona, unaona niliwahi kuwa na kigugumizi mimi? Uliza mwenzako, huyo jamaa unaona ana sura kweli huyo? Ndivyo hivyo Mungu atafanya kwa maisha yako. Atachukua peji ya zamani aikunje mpaka ipotezwe. Nipate makofi ya watu hapa. Praise the Lord. Yaani ile kitu inajulikana kwako kwamba it was a problem, eh? One day itafurashiwa na itapigwa rangi na itaondolewa completely. Watu wabaki kusema Karo alienda Nairobi akachange. Sio Nairobi na change mtu, ni Mungu huchange watu. So nikagrow, nikaanza kumtumikia Mungu, Jehova akanifungua na kuuliza 6 months nikiwa kwenye koma, nimewekelewa hizo mipira, ilikuwa ni ya nini? Devil alijua siku moja nitakanyaga hapa. Akaanza kufight mapema, lakini Mungu akasema huyo ako kwa my project. Mtu ambaye ako kwenye project ya Mungu, hata shetani afanyeje hatamweza. Mtu mmoja amwambie mwenzako, mwambie hautawezekana wewe. Mwambie jitie moyo, hautawezekana. Kwa sababu situation inaweza ikakufix mahali, but Mungu pia ana uwezo wa kukutoa mahali. Umeelewa hiyo kitu? Ambia mwenzako usikuwe unakuja church kama mtu ambaye amekula chakula akiwa na ile minyoo ya tumbo. Kuja na appetite. One day nguvu ya Mungu itakulift up. Nguvu ya Mungu itakukomboa na watu watabaki wakishangaa shangaa, because anytime God can reach a person, anytime. Bwana asifiwe sana. Dakika yoyote tu mtu anaweza akachange maisha. Dakika yoyote. Now twende kitabu cha Mambo ya Mitume, ndio nitaka tusome. Aha, tukimbie mara moja, alafu tupate maelezo fulani. In Jesus name. Kitabu ya Mambo ya Mitume anasemaje?
12:1. Yes.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kuanzia penyewe.
Aha.
Biblia inasema ya kwamba panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Ndio.
3. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Ndio.
4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani,
Now, sasa hapo nataka msikilize sasa. Tumeanza point zetu. Alipokwisha kumkamata akafanya nini?
akamweka gerezani,
Akamweka gerezani. Now, endelea.
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Ndio. Wamlinde. Na kumuua. Si ndio? Kwa alikuwa unafikiria anaenda kwenye maonyesho ama alikuwa anaenda kuuawa? Alikuwa anaenda kuuawa. Shetani hakukeep for nothing. Ukiona amekuzingira, ujua ana mpango mwingine zaidi ya huo. Unaona hapo, unaona hizo vita ambazo umeanza kupigana nazo hizo. After hiyo stage, kuna stage nyingine ambayo shetani huwa anaandaa. Kwa hiyo usipofanywa haraka ukakombolewa kwenye hiyo stage, atatimiza ile ingine. Ndio maana mnasikia kuna watu wanakufa abrupt death. Nakwambia alishikwa na kichwa, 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 akili zikapotea, akakaa kwenye koma. Kumbe kwenye hizo pirika pirika hakukuonekana mtu wa kusema stop devil. Watu wengi wanakufa just kwa sababu wamekosa mtu wa kuwasaidia. Eti ameuma, eti ameugua. What is that? Nani amekwambia magonjwa ni ya Mungu? Nani amekwambia hiyo kuugua ilikuwa ni ya kumuua? Nakwambia kuna watu wengi nimewaombea, hata mwingine ameoza, unakuta ameoza mbavu zote lakini hakufi. Ukimwombea anakauka. Unajiuliza huyu mtu kumbe alikuwa amesubiri maombi. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Hapa Umoja Inako nipatana na mwanamke ambaye amekosa mtoto miaka 3. Tuko kwa church, nikamuuliza, hiyo skin yako hiyo ya uso sio yako. Mwanamke akajirusha, akaanguka. Nikamuuliza, wewe ni nani unakaa ndani yake? Akasema, mimi ni nyanya yake. Ulikuja lini? Mimi ni mama na mume wake. Huyu msichana hatukupenda aoleke hapa, ndio maana hawezi zaa. Nikapiga mbuzi ikatoroka, akapata mimba, saizi na watoto 4. Makofi mazuri. Amen. Umenielewa sasa? Now you can see hiyo watoto 4 imecheleweshwa for nothing. Lakini wewe kwa sababu ya kutoelewa unaweza ukasema ni mpango wa Mungu. Hakuna kitu Mungu hawezi, hakuna kitu hawezi fanyika na Mungu hajaruhusu. Nani alikwambia? Nani alikwambia hiyo statement zenu mnaongeaga? Zile statement za wachungaji wenye watu kidogo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wawili, watatu, Mungu yuko hapo. Tunazidi wawili. Sasa hapo they are 4 off ama 5. Wewe unafikiria Mungu ameinvest hiyo nguvu yote na maneno yote uchunge watu 5. Kwani ni mbuzi unachunga? The capacity you carry is more than you think. Si mtu mmoja aseme amen. Umenielewa? Na kuuliza umenielewa? Siku moja utafika mbinguni, eh? Ukute ma Range Rover, ukute ma Mercedes, ukute ma V8, zote zilikuwa zimeandikwa kwa jina yako. Lakini kwa sababu ya uvivu yako, na kukula ugali na wafu, unajua ukikula ugali unasinzia sana. Have you noticed that? Because ile mashini ya ndani inayosiaga kitambo, si umekula ugali saa 6 za usiku, kitambo hiyo ugali yote, alafu amkuli ugali wa kawaida, mnakula Kasimoro Mountain. Now that Kasimoro Mountain ndio kisiagi ya ndani iende kusiaga. Imefika asubuhi, huku zimeanza kusema kukuli huku. Ambia mwenzako kula ugali kidogo na wewe. Sasa kwa Ya stress, eh? Unakuta mtu amekula ugali mpaka ana tumbo tatu, ana ya hapa, ana hii na ana hii. Uliza mwenzako, how many tumbo do you have? Tumbo inajishape kwenye vikundi vitatu: tumbo ya ugali, tumbo ya mukimo na sasa hata hamna muda wa kufanya sports. Mimi sijaona watu huku mnafanya sports. Kwetu huko ni sheria. Kuna siku watu wote hakuna gari zinatembea kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kwa barabara hakuna kitu, ni miguu. Ndio watu magonjwa zipungue, mapepo zipungue. Si mtu mmoja aseme amen. Ni sheria ya serikali, hakuna motorbike, hakuna, huwezi kanyaga hiyo barabara. Kama basi hutaki kufanya sports, utakaa nyumbani ufanye mausafi yako, lakini saa 1 mpaka saa 6 barabara zote ziko free na watu lazima wafanye sports because magonjwa nyingi zilikuwa zinaua watu. Ni magonjwa nini? Ya mafuta, cholesterol, sijui cholesterol, sijui nini. Unakuta kitu kimevimba hapa, kumbe ni mafuta tu, hakuyeyusha. Amekuwa akikula na stress na kuhangaika na kukimbia, eh? So mashini ikasahau kusiaga. So vitu zingine ni kukuja kwa church tunafanya shiparakatopasa. Hiyo ni sports. Pigia Yesu makofi, twende. Now tusonge. That's to come back. Now nilikuwa naleta point yangu inasema ukizingirwa, hebu mtu mmoja, hebu nipate watu wangapi hapo? Kidogo. Aha. Nipate watu hapo watatu na viti vya plastic. Quickly. Watu sharp tu. Leta kiti yako. Sasa mzunguke hii kiti. Aha, zunguka. Kaeni, kaeni lakini mkiface. Mkiface hiyo kiti. Sasa wewe tuseme wewe ni haka kachupa, si ndio? Umekaa kwa hii kiti kwa maisha yako na haujui kwamba huyu yuko. Bwana sifiwe. Mnanifollow? Bwana sifiwe. Na haujui kama huyu yuko, lakini huyu ana mission ya kukuwatch usipate kazi. Huyu ana mission ya kukuwatch ukae kwa magonjwa, na huyu ana mission ya kukuwatch ukae kwa umaskini. Sasa wewe kila siku unaona maisha yako imezungukwa na magonjwa, imezungukwa na umaskini, imezungukwa na pressure, lakini hujui kuna watu, eh? Mtu mmoja aseme amen. Kuna watu wamepangwa na shetani purposely usitoke kwa hiyo kiti, because ukitoka hapo utatimiza madhumuni yale Mungu ambayo amekuumbia. That's why you see mtu aliyeugua kichwa anaugua na tumbo, anaugua na mgongo, anaugua sijui na nini, na akienda kufika nyumbani anakuta na wanyumbani wote wako chini, na unakuta familia ni stress na stress. Ukimuuliza anakuambia mchungaji, hata sijui ile kitu iko kwangu. Maana mashida ni mashida. Kumbe unapowekwa kwa gereza ya kitu moja, unawekwa maaskari wa kukuzunguka ndio usiwahi toka. That's why you can stay in the poverty 10 years. That's why unaweza ukaishi, wewe ni mwanamke mzuri, haupatagi mume akukwambia I love you. But kuna mtu anasema sikuje ulale kwangu. Hebu nikuulize, hiyo tu ndio kitu anaona inakufaa. Part time ndio unaona. Hakuna mtu akukwambia mimi naona nikupeleke unizalie watoto. Hakuna. Ni haya majambazi tu ya kukupeleka kwa baa, ya kukupeleka mkule chipo ya 100 na kuku ya 80, alafu muende kwa roji. Simple. Sasa unajiuliza, kwani hawa hakuna mtu akunipenda niende nikae kwake? Hakuna. Kwa sababu haya majamaa kazi yake ni kukumaintain ustay katika problem.
Why you see Peter alivyokamatwa akawekwa kwa prison. Mtu mmoja aseme amen. Mpango ilikuwa uwawe, but kwa sababu alikuwa busy ilibidi wamkeep kwanza kwenye prison, and then kwa sababu walitaka hiyo kitu ifanyike mzuri, wakaweka walinzi ndiye asiwatoroke ifike ile siku ya kumfinish. But before finish, Jehovah ataingilia kati. Sijapata makofi ya watu. Are you here? Before wakumalizie, Jehovah atasema no way. Nilikuwa na mpango huyo mtu kabla hajazaliwa kwamba atakuwa mtoto wangu na atanitumikia. But hapo katikati kuna mshirika mwingine alikufa. Na hii ni scenario inafanywa kwa watu. Hii Biblia inasema Heroda akanyosha mkono kwa watu wa kanisa. Hapa hakuna mlevi, hapa hakuna mzinzi, hawa ni watu wa wapi? Ongelesha mwenzako mwambie hii ni kisa ya watu wa kanisa. Eh? So shetani akishika Petro ambaye ni pasta wenu, usifikiri ni pasta wanamalizia. Wakimalizaga mmoja wanaingia mwingine. Mmenielewa? Ndio maana unaona brother yako aliposhikwa na mapepo za kuchanganyikiwa, hata mdogo yake aliyekuwa shuleni alianza kutoroka shule. Na kale kasichana ambako kalikuwa kamebaki nyumbani kadogo kakaanza kulala baa. Sasa unajiuliza kwani shida zinakuja kwa wakati mmoja? Ni spirit ya kudestroy the family. Sasa kwa sababu kuna kanisa mnakaa, hizo kanisa mnaenda ambazo hazifukuzi mapepo, haziwaombei, haziwafanyii deliverance, mtakufia huko. Ukufe na uende mbinguni wasema, ah, wewe umekujaje? Wewe ulitakiwa uongoze kwaya watu 1000. Ameshikwa na kichwa. Kichwa ulikuwa unaombea wapi? Nilikuwa naombea huko Kasarani, kitu ikaniangukia tu nikajipata niko hapa. Devil hataki ndoto za Mungu ndani yako zitimie. Mimi niliombea mtu aliyekuwa anarogwa, wakatuma radu. Radu mnaijua? Ilipiga madhabahu, madhabahu yote ikapasuka. Wakitaka kuniua. Kumbe radu ilitumwa saa 2 ya asubuhi ikakosa mahali kanisa iko. Mungu atakuficha mahali ulipo. Hebu pigia makofi Yesu nisikie. Praise the Lord. Walitaka wanibiti nikiwa kwa madhabahu. Mungu hawezi. Kuna vitu zingine Mungu hawezi akakubali. Ambia mwenzako, mwambie Mungu ana watch me. Mwambie Mungu ananiangalia, usiangalie hivyo. Ilituma saa 2 za asubuhi. Maana walikuwa wanaroga watu na waombea wanapona. Wanaroga wanatusanya mapepo na yarudisha. Wanataka kuua huyu, tunakataa. Akasema namna ya kukiria hii problem, let us kill the pastor. Wakatuma the killer, network ikatoka. Mungu atakufunika na wingu hata wakuona. Hey. Mimi kama ningelikuwa wewe ningelipiga makofi angalau na mimi nifunikwe kule. Eh? Wale washoosho wa ushago, eh? Watatuma kitu network ikose. Badala kikuja Nairobi kitaenda Ukambani. Kitoe ripoti, tumemtafuta hayuko Nairobi, ni kama alihama. Na wewe huko hapa Embakasi unakula viazi yako in Jesus name. Now this mapepo kazi yake ni kukukipu katika situation. Now kuna mahali mchungaji ni kama hukufika, anasema watu wa kanisa. Hey, I like that. Watu wa kanisa hawasemi pastor, hawasemi protocol, hawasemi mzee wa kanisa, wanasema the people of church. Wakasema enough is enough.
Nasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Sikiliza, kanisa, si Mungu akupatie neema ukue kati ya watu hao ambao wanaweza kuomba kwa kanisa. Peter wetu mahali alipo aachiliwe.
Nipate nduru za watoto wa Mungu. Praise the Lord. If kama inawezekana ukue kati ya hao watu wa kanisa. Hiyo ndio ugonjwa mchungaji tulionao. Ukiamka asubuhi ile kanisa yako imefungwa, kuna watu watasema praise the Lord, maana huyo pastor alikuwa anaitisha sadaka mbaya sana. Wengine watasema Bwana sifiwe, huyo pastor alikuwa na deni langu na alikuwa amekataa kunilipa. Wengine watasema Mungu huyu sio Asumani, mimi niona huyo pastor ni mwizi tu, anaishi hapo tu, lakini Mungu atawaaibisha. Sawa, we nichekelee kwa sababu kidonda yangu imeonekana, lakini hata na wewe ya kwako inakuja. Usicheke wakati huyu amekuwa na shida, maybe ya kwako pia iko mlangoni. Gusa mwenzako kumwambia wewe chunga sana. Tunaona kifo ilianzia kwa nani? Kwa Yakobo, si ndio? Lakini ikataka kumalizia kwa nani? Kwa Peter. Sasa Peter, kama unaona hujaguswa usicheke, because knife still needs some people. Now, maandiko yanasema watu wa kanisa. Woo, hallelujah. Leo nataka tupate wa kanisa wenye moyo wa kusema enough is enough. Uliza mwenzako, si unaweza ukapatikana kwenye hiyo group ama? Muangalie kwa uso huyo huyo, kweli anaweza akaomba huyo huyo ambaye akishinda siku moja hajakula ugali, anapiga miayo utafikiri crocodile. Oh! Ni ugali tu siku moja. Oh! Ni nini asijakula? Oh! Ambia mwenzako, mwambie wewe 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 wewe. Do you know doctor siku moja atakwambia we need to operate you before 3 days from now. Tutakuoperate, so hutakiwi kukula because ukikula utakufa. Wengine wanafunga kwa sababu mtaoperatiwa. Imagine. Wangapi hapa huwa anafunga? Unafunga kabisa. Siku ngapi? Wewe ukifunga unafunga siku ngapi? Siuongee. Ngapi? Tatu. Tatu ni siku za watoto, watoto wa nursery school. Kwani siku tatu ni kufunga? Hiyo ni kupumzika tu chakula. Ambia mwenzako, mwambie hiyo tu ni kupumzika chakula. Maombi kidogo, maombi kidogo ya kufunga ambayo at least inaweza ikanani hii siku 7, hizo ndio za watu waliookoka 14. Hello. Wewe na hiyo kukula yako ya ugali hiyo. Ambia mwenzako wewe sio mbuzi, endesha pole pole mashine hizo. Wewe ni mtoto wa Mungu Bwana, eh? Appetite. Now follow me. Huyu hajui kwamba kuna watu wa kanisa wameamua, na huyu hajui kama kuna watu wa kanisa wameamua kuomba. Watu wa kanisa wakiomba, Mungu anatuma kitu kingine inaitwa reinforcement. Yani kikosi kingine cha kusaidia kile kilichopigana. So akatumwa angel ambaye hahitaji kufungua milango, yeye anatembea na mastaki zake. Akisogelea mlango, mlango unashindwa kushikana mwenzake, unafunguka. Maandiko yanasema angel akaingia badala ya maombi ya watu wa Mungu. Haleluya. Alipoingia akamwambia Peter. Alipomuita hivi, maandiko yanasema minyororo ikakatika. Si malaika suke kwa nyumba yako tonight. Minyororo ifanye nini? Pigia Yesu makofi. Minyororo ya kanisa hii katike. Waliosema Kisima haitawahi inuka, nimekuja kutangaza minyororo ya Kisima yote itakatika. Hebu sema katika, katika, katika. Tamuka, tamuka, tamuka zikatike. Hiyo kanisa mimi naona ni kama inaisha. Kanisa sio kilo ya sukari. Kilo ya sukari ndio mnakunywa kwa chai, inafanya nini?
Ambia mwenzako usizoe kanisa sio nyumba ya baba yako. The church can grow even in the night. Usiku mumelala, Mungu anaweza akatuma ndoto kwa hizo nyumba zote zimezunguka. Watu wakaamuka asubuhi akikuja kuworship. Pigia Mungu wa kanisa makofi mazuri, praise the Lord. Church is not a project of pastor. Church is God's office. Pastor ni overseer tu. Ni mtu wa kuangalilia. Pastor ni caretaker. Wale macaretaker wa manyumba, si mtu mmoja aseme amen. But mwenye nyumba ako. Pigia makofi mwenye nyumba, praise the Lord. Pastor ni caretaker. But report pia caretaker, mwenye nyumba anaijali. Kwa sababu caretaker akitaka kufukuza kwa nyumba atakufukuza. Atakuwekelea kesi. Atasema anakujaga usiku akipiga nduru mpaka wa nani hii wanataka kutoka. Ambia mwenzako, kumwambia na caretaker usimsahau, ana nguvu zake hapo. Mimi kila nikitaka kufanya jambo naona kuna kitu inanizuia. Ni hawa walinzi. Hawa ni mashetani yamezunguka. Siwaone wamekaa tu hapa. Hawa ndio wanafanya huyu mtu asiinuke. So ukidiscover mahali ulipo umezungukwa, anzisha maombi ya vita. Mungu atatuma malaika kwa nyumba yako. Nipate nduru za warokore. Come on people. Mungu atatuma malaika kukatakata minyololo. That's why you see fulani alikuchumbia ikakataa, fulani akakuchumbia ikakataa. Ikifika ndo anapanga kwenda kwenu, jamaa anagongwa na pikipiki. Wanaanza kusema huyu ni mchawi, huyu ana nuksi, huyu ana mkosi. Hapana, kuna sehemu aliseti, ukifika lazima urudishwe nyuma. Lakini maombi yakipanda, mara anashuka. Sijasikia mtu. Nendeni mkae, nendeni mkae. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Nataka nikusikie, sema Bwana Yesu. Sema naomba maombi yangu yapande. Tamuka, tamuka, sema maombi yapande na malaika ashuke. Piga nduru za warokore, praise the Lord. Maombi yakipanda, malaika anashuka. Na kazi ya malaika ni kuchapa kila mtu na kila kitu ambayo imejaribu kuingia kwenye nafasi yako. Once you see the maombi raise up, ujue respond ya Mungu itakuwa powerful. Mtu mmoja aseme amen. Maombi yanavyozidi kuwa nyingi mahali fulani, ama kwa maisha yako, ama kwa nyumba yako, some demons left without saying bye. Because that place inakuwa too hot for them to stay. Sifanyike kwa maisha yako in Jesus name. Hii kanisa kama ingelikuwa inapata watu ambao wanaanzia saa 8 wanasema ipatakatoko eshkatele katuparakatepa, tunawaita, hakuna mtu angepita hapo kwa hiyo njia. Lakini watu watakuja hapa waimbe nyimbo 100. Wewe ni Bwana, hiyo ni moja. Haleluya, tunakusifu, hiyo ni mbili. Wewe uinuliwe, sisi tuondoke, hiyo ni tatu. Nyingine nakuja, haleluya, amen. Hiyo muda yote mnaimba, simuombe, simuombe. Eh? Kanisa za Kenya mlikuwaje? Kuomba hamjui. Mnaanza baba katika kumbe zimeanza kwenda. In the name of Jesus. Ni nini nafanya unakohoa hata hujaomba risali moja? Lakini kuimba watasifu 10 songs. 10. Kanisa haijapata kuiombea. Fungua watu, fungua jamu, fungua waume, fungua wake, sendi malaika aongee na mioyo ya watu, watu wasikie kuna service, watu Wasikie kuna seminar. Hawa watu wote mnaona wote, eh? Niwekee pesa uone, uwalete hapa. Nitafukuza mapepo zote ndani yako. Hata wewe niletee tu wale ambao wanakaa nje au ambao hawataki kuomba. Mwambie, sema nyanya, utaona. Kwa sababu hawa watu wote ni vifungo, lakini sisi katika Kristo tumefunguliwa na damu. Nipate makofi na nduru za Yesu kama tumefunguliwa na damu. They are bound. Wako katika vifungo. Huwezi sikia watu wanaomba, huna pesa, huna mume, huna mke, huna nguo, unalala kwa nyumba za mabati kama kuku na haujali. Hiyo kutojali, it's a demon. Unaona tu mtu anaishi karibu na trench ya maji ya choo na hajali. Mungu amenilindia hapa 10 years. Shame upon you. Mungu amekulindia pembeni ya choo 10 years. Uliza mwenzako mwambie hata hauna aibu. Naibisha tu nguvu za Mungu. Hey, mchungaji, ni neema tu. Inama, inama hiyo kitu isikugonge. Anakaa kwenye nyumba fupi kama ya kuku. So kitambo ingie, lazima ufanye hivi. Leo nahamisha mtu kwa hiyo maisha. You can come out in that situation. You can come out in that building. Unapikia chakula karibu na dustbin. Unafikiri watu watakuwa na appetite? Alafu nasema Mungu leta customer, awalete wapi? Kwenye uchafu. Uliza mwenzako, unaita Mungu alete watu wapi? Inua imani, we ni mtoto wa Mungu. Mungu akupeleke mahali ambapo ni pa heshima na inawezekana. Uulize Mungu, hii maisha naishi ni ya nani? Uliza mwenzako, unaishi maisha ya Mungu kweli ama ni ya mtu mwingine amekupea? Angalia mwenzako muulize, which kind of life ile maisha unaishi ni ya nani? Peter akapata neema ya kupata intercession kutoka kwa watu wengine. Na kama Peter asingepata watu wa kumwombea, nakwambia asingelikuwepo leo. Tungelikuwa tunaongea stories zingine. Lakini kuna watu wachache wadogo wenye akili timamu waliokombolewa, wenye mzigo na moyo na zilu na maono, wakasema tumezika jana Jacob, leo hatuziki Peter. Mungu ushuke ama uache ama utueleze, tunyoshe mikono kwamba wewe hauko, lakini tumechoka mazishi na hii mazishi ya Peter haitafanyika. Pigia Yesu makofi mazuri, praise the Lord. Tunahitaji watu watano, watu sita, watu 10 wa kuchoka maisha, wa kuchoka situation, wa kusema enough is enough. Watu wa kukataa hii hali. Hatuwezi ishi kwa kanisa ambayo ni nzuri hivi lakini watu hawaingii. Enough is enough. Mnaanza kuomba mkinyosha mikono ile estate. Watu wanapita hapa kwa kisima, utafikiri sio kisima ni shimo. Kuna watu wenye kanisa nzuri kama hii, lakini ona watu hawataki kuingia. Ni nini? Kuna kapepo kamekaa hapo kwa mlango. Tunahitaji watu wa kufanya mashambulizi. Wanasema in the name of Jesus, open our doors, open our blessings, open our favor, open our future. You demon, leave our tent, leave our people. Utaona watu wanatoka. Imagine mnakaa kwa nyumba ambapo huku juu kuna watu na hawakuji. Ay. Simtume moto ipande kwa hizo nyumba. Ama hamjui kuomba, mnakaa tu mna mko kuna ile miliki inaitwaje? Kuna ile miliki imeshikwa inaitwa mko kama maziwa mara tu. Umesubiri wakunywe. In the name of Jesus, nimetamka hii nyumba iachilie customers waingie hapa. Hamutasinzia, hamutalala, Hamutakuwa quiet, hamutakuwa na amani mpaka mmeshuka hapa tu worship pamoja. Hebu nyosha mkono, sema njoo. Call them, they have to come and worship with us. Ona mnavyoniangalia. Before Sunday kuna watu watatoka huku. Hizi manyumba lazima watu wakuje to dance together. Wangapi wanajua hiyo maana? Inawezekana, haiwezekani? Hii anointing ambayo iko hapa ninaituma huku, ninaituma pale, ninaituma kwa hizo nyumba, ninaituma hapa, ninawaita wakuje in the name of Jesus. Mahali pazuri kama hapa, eh? Watu wako kwa mabati. Para, para, pa, para, pa, para, pa. Nyinyi mko mahali pazuri, environment ni nzuri, na nyinyi mna shida yenu. Hii wiki tunamalizana na hiyo shida. Na kama kuna mchawi wa hii kanisa, natangaza pikipiki zikugonge, natangaza baskeli zikutafute, natangaza nguvu zikuchape. Wherever you are, waachie watoto wa Mungu wasonge mbele. Mtu mmoja achapie Yesu makofi mazuri, praise the Lord. Lazima watu wa Mungu wakombolewe. Hiyo kanisa haiendi mahali. Nataka nikukumbushe, wakati inaanza hukuwepo, na sio wewe wa kuiwekea finishing line. Ambia mwenzako, mwambie usijidanganye. Uliniona nikiwa mtu mkubwa, hautaniweza. Mtigishe hata kama anaota kukufanyia mambo mabaya, haita happen. Because the power of God is enough to challenge the situation. Nguvu za Mungu zinatosha kupiga naye kupiga, kuchapa naye kuchapa, kufinish naye kufinish. Before they finish us, we will finish them. Inua mkono sema yes. Before watukoseshe amani tutawahamisha. Mumeelewa hiyo sasa? Lazima uwe violent spiritually. Pana kukaa unaganda tu kama maziwa mara umesubiri wakate nini? Ambia mwenzako ya kwangu haiendi mahali, nime change. Huyo mama ni Mkamba, akufe na kamba zake. This time kamba hazitafanya. Nimesema this time kamba hazitafanya. Mtu mmoja aseme yes. Hii season kamba hazita function. Huyo anaroga hata nyuki, nyuki. Mimi mtoto wa Mungu aliyeandikwa jina yangu katika kitabu ya uzima, niogope nyuki? Who is nyuki? What is nyuki? And which kind of the weight of nyuki? Uliza mwenzako, mwambie unaona mimi ni mtu wa kuogopa nyuki. Watoto wa Mungu, eh? Mmekamata authority mkaipatia shetani, hana chochote. Nataka nikwambie shetani hana nini? Hana chochote. Anaweza akafanya vitu tatu. Anaweza akaiba, anaweza akaua, anaweza akadestroy. But kabla hajakuiba, tutamfinish this season. Come on people, in Jesus name. We are going to finish him. Kanisa kama hii lazima watu wakae mpaka kule kwa geti, tufungue na hiyo big gate. Magari lazima yapakiwe vile yapakiwe. Watu wa magari mliko na waita, wherever you are, join us, join us, join us, join us. Mtu mmoja aseme yes. Mume wako atakaye kuoa, ninamtangazia asikorosi hiyo mlango. Akifika kwa hiyo mlango aingie hapa. Not by power, not by might. Malaika wa Mungu watamleta. Watafanya nini? Angel watamleta. Wacheni michezo. Mungu ukipenda Uniletee. Mungu hawezi penda. Ambia mwenzako, mwambie Mungu hana roho ya kupenda. Maandiko yanasema kama aliweza kutupea Jesus, atatupeana yeye na vingine vyote. Sasa Jesus, sasa mtu amekupatia Rais Ruto, atashindwa kukupatia duka ya kufanyia biashara? Eh? Haujaona ukikimbia, mtu akikimbia akasema aki rais, aki rais, akasema we tulia leo na kupanga. Hiyo siku anarudi nyumbani na capital. Lakini wewe uko mbele ya mfalme unatembea kama bata aliyenyeshewa. Aki Mungu, hii mimi sijui, hii Nairobi imenishinda, wacha niende Kitale. Utatoka Nairobi ukaenda Kitale. Mapepo ya kwenu yote anasema amekuja. Kuna kurudi Kitale. Rudi ukienda kuzika, rudi ukienda kuwaonyesha sherehe, rudi ukienda kuwahamisha. Ukishindwa Nairobi nenda mbinguni. Gusa mwenzako mwambie haturudi Kitale kwa sababu tumeshindwa. Haturudi Ukambani kwa sababu Nairobi imekataa. Baadaye tutoke Nairobi tutaenda Amerika. In Jesus name. Maandiko yanasema tunatoka utukufu mpaka utukufu. Huwezi kutoka utukufu wa Nairobi unaenda utukufu wa Kitale ama Ukambani. Mapepo tu wajanja. Unakosa mume hapa unaenda kukaa na shosho ushago, warevi watakushambulia. Leo natangaza anointing ya kwenda kwa level nyingine in Jesus name. Go to the another level. Go to the another level. Go to the next level. There's a next level waiting for you. There's another level waiting for you. There's another glory waiting for you. Don't go back and miss it. Walimuomba nyama ya ng'ombe akaambia, mimi ndio mnasema siwezi waletea nyama ya ng'ombe nyinyi. Hata kwa Farao mmekuwa mkikula mifupa. Sasa wacha ni wa challenge, mtakula kuku. Akaagiza upepo, wakakula chicken with chips. Makofi ya watu wa Mungu yako wapi? Come on. Walikula kuku mpaka wakaomba msamaha. Mungu akitenda jambo, anatenda jambo likiwa juu zaidi ya kile ambacho ulikuwa unafikiria. Umenielewa sasa? Kwa hiyo Peter, even if he was in the prison, don't fear. Angels wanatembea na master keys. They will open any door ambayo umekufungia huko ndani. Nataka leo utoke kwa kila mlango uliokukalia. Ni mlango gani umekufunga? Inua mkono sema leo. Sema leo Farao ananiachia. Sema wewe Farao usinizoee. Hata kama umenifuata utahangaika mwenyewe. Mtu mmoja aseme amen. Maroho ya felo yako nyuma ya watu. Kitu inasema wewe mtu nyanya yako anasema ulisema hautaninunulia nguo. Utaona. Mwambie nyanya, sikiliza. Ulikuwa unaniona mimi ni mpole, lakini wacha nikuchanue. Mungu wangu hata kuruhusu hata sekunde. Siku moja niliambia, wachawi waliniambia, mama, acheni kuroga. Na wewe acheni kuroga. Wakaniambia, wewe pastor, sorry, ulizia story zetu. Nikaambia, wakaniambia, we will kill you. Tunahurumia wazazi wako. Nikaambia, nani amewaambia kwamba mtafanikiwa? Do you think kila kitu unafikiria itafanikiwa? Usiku sauti ikaniambia, hao wachawi ni the master witches. Usipoomba watakutengeneza. Usiku niliposikia hiyo sauti, ya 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 ya, we nilikuwa kama nani hii. Niliomba nikiwa nimekaa mpaka miguu nikaiweka juu. Nikasema shaka taka taka taka, ninawaua, ninawakili. The next day mmoja alipigwa na stroke akakufa. Mmoja alipokufa mwingine akanyosha mikono akasema, pastor sorry, usiniue. Naomba msamaha. Wacha nihame kanisa yako lakini sitarudi tena. Mtaroga huko kwingine. Kwa sababu mmoja nilimwangusha mwingine akatoroka. Lakini kama nisingelikuwa serious, Mungu aliniona. Usipokuwa serious, au kazi yako ni kukill. Vitu zingine msizichezee.
Unaona mama juzi aliugua eti tumbo, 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 akakosa kupumua, akakufa. Na wewe hapo unapofanya kazi eti kitu imekudunga. Ambia shetani, wewe, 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 toa mazoea yako hapa. Kama mtu kanawaua tu eti kwa sababu kanahitaji shamba. Shamba. Shamba linafanya mtu uwe. Si upige magoti siku tatu uzike mambuzi ziende afu ukae maisha yako bila kusumbuliwa na end demon. Eti mtu eti ameroga mume wangu, mume wangu akaenda. Mume wako anarogwaje? Fanya hivi. In the name of Jesus, mchawi na kugeuza kichwa. Ukienda sokoni tereza, ukienda kuruka mtaru nani hii, ukienda kupitia gari gonga wewe, unamgongesha gari, unamgongesha motorbike, unamgongesha baskeli, unamfanya tereze, hatapona kama bado wewe uko serious. Shida haukuwagi serious. Hiyo ndio shida yenu. Mnafikiri wachawi wanawapenda. Haki na waombea waokoke. Wachawi hawaokokagi. That's why the Bible says msikubali wachawi waishi. Wewe huwezi kuwa huruma kuliko nani, kuliko kumzidi Mungu. Anajua Biblia inasema nje kutakuwa wa mbwa na wachawi. Vitu mbili haziokokagi, dogs and witchcraft. Sasa kama mama yako ni mchawi, usifikirie atakuhurumia, atakukula siku moja utashangaa. Kwa wamefanya covenant na devil. Hawana huruma, ndio maana anakula mtoto mdogo, anakula mtoto kwa tumbo, anaua mtoto wa sekondari, anaua mtoto akiwa finish university. Hawanaga huruma hata walishaikojoa. Waue, usimame katika uwepo wa Mungu, ukalie, useme hii madhabahu haita function nikiwa hai. Nendeni mwambie waniroge, waambie watume, nitairudisha, ikirudi kwao itawafinish. Unafikiri tumemaliza wangapi? Hebu inua mkono sema Jesus. Hizi mnaogopa ogopa nini? Watoto wa wachawi wako hapa, mimi nawaona. Niwaonyeshe saa hii. Niwaonyeshane. Kesho mtashtuka hapa, mtakuja. Nilienda Meru, simba akakula ng'ombe, nikamwambia hii simba naipatia siku moja. Iliporudi kukula ng'ombe ya pili, ng'ombe alizunguka akakamata. Simba aliruka kukamata ng'ombe shingo, akakamata kamba. Ng'ombe akazunguka haraka haraka akamfunga na ile kamba. Simba alikufia hapo kupitia neno la nabii. Kama simba anaweza akakufa, pastor ametamka, nitaua hako kasoso kako hapo. Nitakatamkia katalala. Katatoka asubuhi kwenda kukojoa, katateleza, akata wake up. Inua mkono sema Jesus. Wewe tamuka, acheni michezo. Hukuona jana pepo zinatuma mtoto wa pastor tu apite kwa ukuta? Unaona hiyo shimo hiyo? Hiyo ni kichwa ya mtu ilipita hapo. Nyinyi hamjui pepo vile anawachukia, hamjui. Ndio maana mnaomba omba tu ni kama mnachemsha sukuma wiki. Lord, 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 you know me. Anakujua ulivyo mvivu. Na alitaka kumpitisha kwenye huyo mlango, sijui ni kitu gani nimfunga miguu, akaanguka hapo. Sasa akasema wacha nimtume kwa pastor agonge pastor. Nilienda kufungua macho, mtu amenihug. Lakini kwa sababu ni mtoto wa pastor, angel alikuwa ameshafika pale. Usicheze na mtoto wa pastor wewe. Kwa sababu pastor akiwa hayuko hapa, hamtakuwa hapa. Hata kama nyinyi ndio mnapeana pesa, kama pastor akisema no charge, kati yenu hakuna mtu ataweza simamisha charge. Ndio maana mchungaji lazima aombewe. Hawa washirika walijua Peter kama hayuko hai, kanisa hakuna. Wakasimama wakaita Mungu kwa ajili ya Peter, na Peter alipo come back kanisa lilisimama. Makofi mazuri kwa Yesu. Praise the Lord. Sijasikia makofi ya Jesus. Shirika walikuwa wengi wa kuuawa, lakini Pharaoh alijua kuna washirika ambao ni nonsense and useless.
Hata ukiwaua ni kuchafua mikono bure tu na damu. Lakini kill Peter, no church. Sasa watu wakasema, Mungu, kama unataka kazi iendelee, fanya vile uwezavyo, prison ziaibike. Walienda kupata asubuhi, prison imefungwa mzuri, kufuri zimefunga mzuri, hakuna mahali kuna shimo. Maaskari wamekaa hivi na bunduki zao, iko kama mihogo wameshika. Vita lishaenda. Wale waliokuacha kwenye shida watafikiri uko kwa shida bado, watapatana wewe town. Una uwezo wa kurenti duka ya town, vitu zimejaa town. Wao wana image kipindi wanaroga, hawakujua usiku Mungu alikuja akakukomboa. Chukua hiyo anointing in Jesus name. Hawakujua the God of day and night aliingia usiku akafanya nini? Akakukomboa. Unajua kuna watu waliacha tu wameturoga, wakafikiria wametumaliza, kumbe bado kuna rehema imetukomboa wa mahali hawapo. Hiyo ifanyike kwa nyumba yako, ifanyike kwa watoto wako, ifanyike kwa kazi yako. Inua mikono, sema napokea leo. You will pass there. Utapita na utapita kwa amani. Tamka, sema yes. Ukiona mtu atamke ujue huyu alishashikwa, ako kwa prison. Ndio maana mnaona watu wanakaa kama mapolisi kwa church. Akikodoa kodoa macho kama wezi. Tuombe, linaangalia chini. Akisikia kuna mtu huko anaomba in the name of Jesus, anageuza kichwa kama nyoka. Kwani unaangalia nini? Hujui kilichokuleta hapa? Hana muda. Amekuja tu ku waste time, ndio muda wa kufungua maduka na nini ufike, atoke aende kazi. Na likienda kazi linakaa huko hakuna hata customer moja. Mungu kama hajafungua, ukifungua hakuna atakayekuja. Hiyo ndio kitu watu hawajui. If God open, nobody can cross. Ndio maana mnaenda mnakaa kwa duka, mnakaa, mnapuliza, mnaangalia WhatsApp, mnaangalia TikTok, hakuna hata mtu anakuuliza hii nguo unauzaje? Nafikiri nguo zako zimerogwa na mkosi. Kumbe ulienda wakati Mungu hajafungua. Ongea na Mungu, mwambie in the name of Jesus, open my door. Bring customers. Nipate makofi ya washirika kama wako hapa bado. Hallelujah. Weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Prison zote ambazo zimenikamata leo zinanitapika. Farao amejidai, amehangaisha kanisa. Wakenya ni watu waelevu. Hata mapepo asingelikuwa yanawashinda, lakini uchovu wa kwenu. Mama yako usiku anaamuka saa 7. Anakijifanya hivi anageuka kuwa kama paka. Anafurahi. Wewe unafikiri Nairobi utapata baraka? Ni majambazi tu. Nunua simu ya kwanza naenda, simu ya pili naenda, simu ya tatu naenda. Alafu baadaye ukienda kupata mchumba, napatana na mwanaume ambalo lina mke watano. Nakupenda, haki nikikuona nasikia nitakufa kama sijakuona. Sasa amekuona 2 weeks na limemaliza miaka 10 hapa Nairobi. Mbona lijakufa? Wewe muulize tu vizuri. Okay. Umesema usiponiona utachanganyikiwa. Hii Nairobi imekaa muda gani? Almost 10 years. Na mbona hujachanganyikiwa? Si uliniona juzi? Uongo tu wa mashetani. Kumbe anataka apatane na wewe. Si ulikuwa na mashetani 10, akuongezee 90 ufike dozen, ufikishe 100. Hiyo sio mtu anaongea, it's a demon who is talking. Kwa sababu ukijipatanisha na mtu mwenye maroho 200, wewe ulikuwa na 30, juzi uliomba tukapiga 5 zikaenda, umebakiza 15. Siku ya pili tukapiga zimebakia 10. Ukifika tu hapo kwenda kuna mkate, aki sister, unipatie namba yako, ni I feel to talk to you. Please, please, please. Sure, sure.
Shame upon you. Pepo zimepungua, kumbe ni jamaa anataka kukuongezea. Linakupatia another 300, unaanza kuchanganyikiwa. Aki mchungaji, vitu zimekuwa mingi. Sasa sijui kinakoendaje, vitu zimekuwa kabisa. Nikijaribu kuomba ndio pepo inainuka kabisa. Maombi ndio huongeza pepo. Uliza mwenzako, maombi ndio huongeza pepo, ndio maana yake? Hapana. Pepo zilikuwepo, so maombi imetingisha. Ambia mwenzako imetingisha. Juzi mliponiombea aki nimelala vibaya, tumetingi. Maombi hailetagi shida, maombi ni kuclean. Sasa inua mikono yako nikuombee. Sema leo. Sema leo. Aliyenifungia kwa box. Tamka sana, sema aliyenishikilia kwa box ananitema na nyota yangu itaonekana. Sema kwa jina la Yesu, nyota yangu mahali ilipo itokelezee. Wangapi wana imani kwamba nyota zao zinaweza fufuka? Do you have that faith? Do you have that faith? Aya, inua mikono sasa tuombe. Unaona hizo simu ambazo zinaita watu? Unafikiri ni simu za akili? Ni wahuni wengine nakwambia, "Alo, uko wapi?" Si mimi niko hapa tu kwa mlango wenu. Nitaka tu nikusalimie. Ukiona kitu inakutoa kwa upako usifikiri ni kitu ya maana, ni vitu tu za kawaida. So inua mkono wako. Ndio maana ukitaka mapepo mengine zisikuchezee, ukikuja church, wewe weka flight mode, weka flight what? Alafu wakikutafuta wasikie hiyo namba mnayoipiga haiwezi patikana kwa sasa. Alafu akikuuliza ulikuwa wapi, mbona ulikuwa ushiki simu, mwambie nilikuwa church na nilikuwa kwenye uwepo. Inua mikono yako juu, sema Jesus. Paulo anasema ni nini naweza kututenganisha na upendo wa nani? Wa Mungu. So mkitaka mapepo zisiwazoee mbele za Mungu, switch off everything, deal with God. Because hapa kuna capacity ya kucontrol everybody situation in your life. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Tamka sasa, hapa ni kutamka kwa jina la Yesu. Sema kila mashambulizi ambayo shetani ameniwekea leo hii yananiachilia. Sema come out. Sema nguvu za mapepo ondoka leo. Sema achilia nyota yangu. Sema achilia baraka zangu. Sema achilia kazi zangu. Tamka, sema achilia ndoa yangu. Sema watoto wangu waachiliwe leo. Na nyota yangu leo iachiliwe. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, maaskari wa kipepo waliozunguka boma yangu, waliozunguka kazi yangu, leo nimesimama katika jina la Yesu. Sema wachomeke. Sema fire kwa mapepo, fire kwa wachawi, fire kwa maroho, fire kwa umaskini. Hebu sema fire. Sema fire. Now listen, when you pray like that, kuna nguvu inashuka ndani ya maisha yako. Amen. Inaanza kukimbia na kutafuta zile maroho. Because when you speak, ni kama una allow the Holy Spirit to function. Sema kwa jina la Yesu, walionitamkia maneno mabaya leo hii wananitapika. Sema fire. Sema wanaofanya nisiendelee, walionifungia kwa chupa, Walionifungia kwa nyungu, sema fire. Sema ninatoka kwa nyungu, ninatoka chini ya miti, ninaachiliwa na laana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema leo wachawi wa nyota yangu wanashindwa kunihold katika jina la Yesu. Weka mikono yako kwa kichwa. Kuna nguvu zinaenda kuachilia watu sasa. Sharababababosh. Sema Father, in the name of Jesus. Roho ya kuweka watu kwa maprison, roho ya kuweka kanisa kwa maprison, sema kuanzia leo natuma malaika wa Bwana. Sema malaika wa Bwana, shambulia maaskari wote wa kishetani, wasinzie na nipite, in the name of Jesus. Acha niwaulize swali moja. Watu gani wanapenda kuumwa kichwa ya hii inaitwa sharp pain? Kichwa one side. Who is that? One side. Inapiga alafu inahama ama inaendaje? Yako inakuwa inapiga wapi? Na yako? Hiyo ni ya pepo, hiyo ni yako ni ya pepo original. Aha. Na nani mwingine? Yako? Nyundo. Nyundo zisiende kwa garage, zitoke kwa kichwa yako. Haya, come here, wewe, watu wa vichwa. Kichwa, kichwa, kichwa. Kichwa inaleta shida. Come here. Aha, yako ikoje? Side moja. Aha. Msisogelee kapeti yetu. Hii kapeti ni mattress. Aha. Wengine wale wanasikiaga tumbo. Tumbo unasikia ni kama kuna mtu amepitisha kisu. Tumbo. Mshale. Ha? Mshale kwa tumbo, eh? Alafu hiyo pain inakuwaga kali lakini haimalizi muda. Eh? Na hiyo tumbo ikikushika hata unaweza pelekwa hospitali kama watu hawako serious. Eh? Hiyo tumbo. Okay? Watu wenye hiyo shida ndio ninaita. Now, wangapi wananyongwaga usiku? Eh? Kitu inakuja inakukalia, eh? Yaani kitambo uende kutamka Jesus, eh? Unaenda kutamka Jesus wakati hata nguvu G, nukta G inakukost. Shetani anasema huyu mjamaa anaenda kuita Jesus. Finya sana. Unatamka Jesus wakati ulikuwa vibaya. Kinakaa pembeni. Ama wengine unasikia ni kama unapigwa na umeme, eh? Nasikia kitu umeme mnajua? Umeme mnajua? Eh? Ama nasikia kuna mtu anavuta miguu akiitoa, eh? Hakuna kitu. Wewe unasikiaje? Mmeanza kudisturb. Ni nini? Madamu wewe mbona unakuja? Msidisturb. Msianze kuvuta vuta vitu na wanyuma na unavuta kiti ya nini? Eh? Kama unaisogeza isogeze tu pole pole. Wewe nani kuna mtu aha, wangapi anasikia unaamka asubuhi umechanjwa? Ha? Ama umekatwa? Eh? Ama nywele haziko. Ama unasikia ni kama umeraruliwa mahali. Eh? Kuna mtu wa namna hiyo? Ha? Wakenya waongeaje? Ni shida kuhubiria Wakenya nahubiria ni kama wazungu wanajifanya tu. Kwani hamsikii? Haya.
Wakina mama wangapi wakienda kwenye siku zao, inaitwa siku zao, eh? Ama una shida ya breeding. Si nimekataza kusukuma sukuma viti na kuna ni hii. Hawa wajui Roho Mtakatifu huwa ana operate. Yes, watu wote silent. Viti achana nazo. Umesikia? Mnapoteza attention. Ukipoteza attention ya pastor anaanza upya, which is not good. Now, activity mziache, mimi ndio nitawapatia kazi. Now follow me. Ni nini ninakuwa naongea? Unaona mmepeleka attention. Watu wangapi wanakuwa na shida ya kubreed? Wanawake, hiyo ni kitu na happen kwa wanawake. Ama una breed vinakataa kusimama. Inakukositi, inakulia pesa. Kuja nikusaidie. Haya. Wangapi wana mtu anadili na watu waliokufa hapa? Wamekufa, eh? Mnafanyaje na watu waliokufa? Eh? Akifanya? So akikuonyesha kuna pastor, simukujeni huku karibu. Nyinyi mapasta huko nyuma. Songa huku mbele. Unaona jana nilipigwa kichwa. Sasa leo sijui nitapigwa nini. So na nyinyi mlikuwepo. Kaeni hapa haraka mjifanye ni nyinyi ni maaskari wa kunilinda. Maana hapa nikichokonoa hapa hatujui reaction itaenda nini. Hey, wewe unaga shida. Hebu gonga. Hawa wanaga shida ni angel, hata hajui pastor wako anahubiri. Anasema, sasa now ni nini nilikuwa naongea? Now akikuonyesha kuna mtu atakufa, anakufa. So si huyo ni kila. Wewe unaona ni shosho. Lakini ni pepo ambaye wewe nenda ukachezee huko. Mimi sio anko yako. Achana na yeye, achana na yeye, achana na yeye, mwache acheze. Mwache acheze hapa kwa madhabahu. Kichapo haina shida. Kichapo cha madhabahu kinaga accident. Haya, inua mikono. Shosho naenda kumchapa saa hizi. Huyo ataruka saa hizi, mtamuona. Mko tayari wa shosho waende? Inua mikono, inua mikono juu. Sema Jesus. Tamka, sema Jesus. Sema komboa hawa watu. Saidia hawa watu. Fungua hawa watu. Rehemu hawa watu. Gusa watu hawa. Komboa watu hawa. Fungua watu hawa. Sema maroho za vifungo saa hii zinachomeka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema kila kifungo ya mapepo leo inaondolewa in the name of Jesus. Sema kila uchawi ambaye imeshikilia nyota zao leo inaachilia katika jina la Yesu. Ainua mikono vizuri, mfunge macho yenu, kuna kitu inaenda kutendeka. Father, in the name of Jesus, natangaza mapepo zote zilizosindikiza hawa watu, zinaokaa ndani ya tumbo zao, ndani ya akili zao. You demon, quickly leave. I say leave their body. Pepo zinasikiaga, zimeshaanza kusikia. Fanya haraka. Ninakuamkia saa hii. Hamna mamlaka ya kukaa hapa. Hii ni temple of the Holy Spirit. Vichwa za hapo na hapo. Sharp pain. I rebuke you in the name of Jesus. Achilia watu hawa quickly. The fire of the Holy Ghost is touching you wherever you are. Katika jina la Yesu, wekelea mikono kwa tumbo zenu. Tamka damu ya Yesu mara saba. Sema damu ya Yesu.
Tamka, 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 tamka. Tamka damu ya Yesu, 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 tamka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Damu iwashughulikie, damu iwashughulikie, damu iwashughulikie, damu iwashughulikie. Now, I said now, leave these people in Jesus name. Haya, shika hiyo tumbo yako hivi. Haya, niangalie hapa. Umeshika tumbo? Umeshika tumbo? Unasikia ni yako? Haya, pumua, fanya. Jana mlifanya vibaya, mkachelewesha deliverance. Fanya. Ha? Ha? Wanapumua namna gani? Pumua nione. Sio. Sikuambii kutingisha kichwa, nimekwambia kusukuma hewa nje hivi. Hivyo. Aha, endelea. Endelea, endelea. Endelea kabisa. Endelea kabisa. Kwani unaogopa nini? Si kawaida tu. Aha, sukuma hewa nje, sukuma hewa nje. Kuna kitu inaenda kukuachilia. Wewe endelea tu, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Mimi sasa naenda kukuombea. Wewe kazi yako ni hiyo tu. Wakati unasukuma hewa nje, kuna kitu itakuachilia. Mapepo ndani ya watu hawa, quickly. Leave. I said leave now. Bado hamjafanya vizuri. Sasa wewe unaniangalia tu. Wewe kodoa macho tu. Unajua pepo umejaza pepo kama gunia. Ni mingi. So weka nguvu, fanya. Unafanya hivyo. Unafanya hivyo ukifumba macho ndio usipoteze attention. Haya, fanya, fanya. Fanya nisikie, fanya nione, fanya nione, fanya nione. Fanya nione, fanya nione, endelea, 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 endelea. Weka nguvu, weka speed, weka speed, weka speed, weka speed, weka speed, weka speed. Shosho anasikia, weka speed, weka speed, shosho ndio huyo, ndio huyo, ndio ndio, ndio huyo. Pepo! Pepo zinashika moto sasa. Wewe endelea tu, endelea tu. Mimi kazi yangu ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Roho Mtakatifu ingia kwa hawa watu. Mapepo zote nazitaka nje. All demons. Aha. Sijawasikia bado. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Quickly. Fanya haraka pepo, quickly. Leo lazima ulale kwenu. Sio kwa hawa watu. Ndio hiyo. Inaenda shosho. Ndio hiyo, ndio hiyo. Quickly. 1 2 3. Out. Poteza ramani, poteza, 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 poteza. Choma pepo, choma pepo. Mama, weka nguvu, weka nguvu. Kuna kitu hapo. Kuna kitu lazima. Mighty name of Jesus. Ndio hiyo inaenda. Wewe uko hapo unafanya nini? Kazi yako imeisha. Mapepo wewe, fanya haraka. Sukuma hewa nje madamu, wacheni michezo. Kuna shosho. Wewe, we, pepo ya waliokufa. Kimbia mara moja. Loose. Die. Lose your power. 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 Come out in Jesus' name. Toa hewa nje madamu. Be serious. Hamkuagi serious, hizi pepo haziwezi enda. Pepo zinatakaga mtu ambaye amezichoka. Endelea, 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 endelea. Hata huko nyuma, pumua, huko nyuma, watu wa nyuma. Shika tumbo yako, pumua. Kuna kitu, kuna vitu zinakuaga ndani. Touch. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Usipokuwa serious hazitoki, pepo nazijua. Madamu, fanya haraka, kuna kitu iko ndani yako. Hii kitu inakaa ndani yenu, hii ndio hiyo. Chomoa. Get out. Pick it out in Jesus name. Never stay here in the mighty name of Jesus. Hutakiwi kuishi kwa haka kasichana. Miaka ya kukaa hapa imeisha. Miaka ya kuishi hapa imeisha. Miaka ya kuishi hapa imeisha. Miaka ya kumletea mapepo za magonjwa. Lose your power in Jesus name. Come out in Jesus name. Touch. Touch. Ina lose ndio hiyo. Ndio hiyo, lose your power. Lose. Come out in Jesus name. Lose your power. Lose your power. Lose your power. Get out of Jesus name. Endelea pumua. Huko nyuma. Huko nyuma wavivu ndio wako. Loose.
Ndio hiyo. Get out of Jesus name. Piga nduru uondoke. Piga nduru upoteze ramani. We shosho, we shosho, we shosho. Wewe. Come out in Jesus name. Potea. Come out in Jesus name. Loose. Piga nduru uondoke na kuona. We shosho, wewe, wewe, wewe. Ulishakufa. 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 Unafanya nini hapa? Chomeka. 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 Unachomeka kuanzia leo. Chomeka, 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 chomeka shosho. Chomeka shosho. Choma shosho. Jesus name. Chomeka shosho. Shosho chomeka. Shosho chomeka. Shosho chomeka. Shosho chomeka. Choma shosho, choma shosho. Choma shosho, choma shosho. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo shosho. Ndio hiyo shosho, ndio hiyo shosho. Ndio hiyo shosho, ndio hiyo shosho. Shosho anapata moto. Chomeka. Unachimba mashimo, unachimba mashimo kwa uncle, unachimba mashimo kwa auntie, unachimba mashimo kwa uncle, unachimba mashimo kwa auntie. Mtu mmoja aseme fire. Choma, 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 choma. Mbona siwasikii mnachoma? Choma pepo. Choma pepo, choma pepo. Choma pepo, ndio hiyo inachomeka. Ndio hiyo inachomeka. Inachomeka pepo za kifo, pepo za kifo. Chomeka, chomeka. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Siwasikii mkichoma, choma. Choma ichomeke. Choma ichomeke. Choma ichomeke. Choma ichomeke. Choma ichomeke. Chomeke. Mbona sijawasikia? Choma kabisa. Ichome kabisa. Ichome kabisa. Ichome kabisa. Come out. Chomeka. Inua mikono yako juu. Pepo zilizoinuka zichomeke quickly. Rakatakataka. Nyinyi kujeni. Aka katimu aka kanile. Leta hii timu hapa mbele yote. Nyinyi watu watatu. Learn quickly. Harakisha. Na huyo mtoto huyo. Mtoto msichana mfupi tu. Haya, inua mikono. Inua mikono. Pumua. Wewe. Come quickly. Haya, pumua. Pumua tuone. Kupumua mnajua. Haya, pumua, pumua. Fungua mdomo, pumua. Kuna kitu nawaachilia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Come out. Come out quickly. Die quickly. Die quickly. Choma hako kapepo. Kachome. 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 Unamshika kwa kukachoma. Unamshika kwa kukachoma. Ndio hiyo. Ndio hiyo inachomeka. Ndio hiyo inachomeka. Ndio hiyo inachomeka. Ndio hiyo inachomeka. Chomeka. Chomeka. Na achilia moto. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Wewe pumua tu. Wewe pumua tu. Kuna kitu nakuachilia. Pumua tu. Pumua tu. Pumua tu. Touch. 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 Pumua tu. Ikuachilie. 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 Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Come out of Jesus. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Chomeka. Touch. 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 Now. Lose your power. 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 Mwachilie. Akombolewe. Akombolewe kuanzia leo. Aliyekushika anakuachilia. Die. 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 Lose your power. Lose your power. Lose your power. Lose your power. Come out of Jesus' name. Moto wa Mungu juu ya maisha yako. Ninakukomboa kuanzia leo. Huyu mchawi aliyeshika nyota yako, wewe mchawi, mamlaka huna, na kunyang'anya msichana huyu, na kunyang'anya hatima yake, na kunyang'anya maisha yake. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Kainue juu tuka control. Kainue juu. Kashike, kainue juu. Inua mikono, sema Jesus. Sijawasikia, sema Jesus. Come on. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Fungua maisha yake. Fungua miaka yake. Fungua hatima yake. Fungua hatima yake. Mtu mmoja aseme fire. Fungua hatima yake. Kanakombolewa. Kanakombolewa. Come on. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Tamka fire mara 30, fire mara 30.
Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Shakatakata. Ita moto kabisa. Preach. I rebuke the spirit. Aliyekushika kuachilie. Lose her life. I said lose her life. I said lose her life. Kuanzia leo ulichovalishwa kikuachilie. Jesus name. Get out of Jesus name. Inua mikono kila moja. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Come here. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sema Yesu asante. Sema Yesu asante kila moja. Wewe pepo, pepo wa hardship, pepo wa miaka mingi, wewe, nimekukamata leo. Achilia huyo mama afurahie maisha. Achilia nyota yake akaweze kushinda. Achilia maisha yake akaweze. Get out of Jesus name. Please about. Get out. Get out of Jesus name. Napoteza network. Mapepo yaliyokununua uhangaike. Luther. Never come back. Piga Yesu makofi mazuri. Piga it out of Jesus name. Makofi ya watu ya wa Mungu yako wapi? Nasema makofi ya watu wa Mungu yako wapi? Sijasikia nduru za watu wa Mungu. Weka makelele, weka makelele. Weka sifa, weka sifa, weka sifa. Where is keyboardist? Weka kitu, weka kitu, weka kitu. Ninafungua nyumba yako. Ninafungua hatima yako. Ninafungua your tomorrow. Ninafungua your future. Ninafungua your job. Ninafungua your money. Nina deliver your finance. Ninakukomboa leo. Kila gereza za kichawi, sema fire. Kila gereza za kipepo, sema fire. Kila uchawi wa mapepo, sema fire. Kila maroho za ushago, sema fire. Kila wanaokuita majina usiku na mchana, sema fire. Kila wanaokupeleka kwenye shrine, sema fire. Kila wanaokutafuta usiku wa kuue, sema fire. Inua Yesu, muinulie Yesu mikono. Sema Yesu, tunasema asante. Sema kuanzia leo nyota ya kanisa itang'ala. Sasa nataka ugeuke hivi, utoke hapa, angalia kule mlangoni, uende kama anayefagia, eh? Hivi angalia hapa. In the name of Jesus, nafagia roho zinazotuibia watu, nafagia roho za umaskini, nafagia roho za watu wachache, waroga kanisa wafagie, fagia mpaka ufikishe kwa mlango, watoe nje kabisa. Toa nje kila mapepo, toa nje kila uchawi, toa nje kila laana, toa nje kila weakness. Inama, toa, fanya kama anayefagia. Fagia, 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 fagia maroho zote. Haya, geuka. Piga Yesu nduru na makofi na shangwe na vigelegele. Kamba kakamba. Hiyo ngoma ya Yesu ndio hiyo.